Bwana iwe nawe mtazamaji wa TBC1 na kupongeza kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Tunakutana hapa kumwimbia Mungu kutoka katika vitabu vya tenzi na nyimbo mbalimbali ambazo zimeimbwa na waimbaji kutoka Tanzania, lakini hata nyimbo zilizoimbwa na waimbaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na kipindi hiki kinakujia kutoka ndani ya studio za TBC Dar es Salaam, na hapa niko na vijana mbalimbali waliojaliwa sauti na Mungu ambao wako tayari kabisa kumwimbia Mungu ali hai. Ni mimi Valet Mbaruko, lakini kabla ya kuanza na mengine yote tutaanza kwa sala, kwa kuwa akeshaye akiulinda mji afanya bure asipokuwa na Mungu. Asante Mungu na kushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine na siku hii ya leo ambao Mungu umetoa kibali kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya mtazamaji. Ninakuomba Mungu ukatamalaki katika kipindi hiki tunapoenda kuanza hata tutakapofikia tamati. Ni katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wa Tumwimbie Bwana, na kukumbusha unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube kupitia Tumwimbie Bwana, utatupata hapo na utapata kuyatazama mengi ambayo yamekuwa yakifanyika hapa. Na sasa twende tukapate burudani hii kutoka kwa mwimbaji Adam Dilunga, anasema ewe Yesu jina lako limetukuka.
Oh, jina lako Yesu, Yesu, wewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Wewe Yesu, Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Wewe Yesu, Bwana, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Haleluya. Imba tena, wewe Yesu, mwambie Bwana jina lako lime rohoni mwangu. Haleluya. Yes. Yesu, nalipenda jina lako kwa kuwa limetukuka. Wewe Yesu, Yesu, Bwana, jina lako lime rohoni mwangu. Haleluya. Sema tena kwa imani, wewe Yesu, Yesu, Mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, lime oh, rohoni mwa jina la Yesu lime jina la Yesu, jina lako lime Umetukuka. Wewe ndiwe uliyeheshimiwa sana Bwana, ni wewe uliyeketi mahali pa juu, mahali pa enzi, mahali penye utukufu, nasi tunakuabudu tena leo Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yeah, Yesu, Yesu ndio Bwana, uko mahali hapa, ndio maana tunakuabudu. Yesu, jina la Yesu lime, haleluya, jina la Yesu, oh, limetukuka, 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 lime, jina lime, mbinguni limetukuka, duniani lime, kwa mataifa yote lime, kwa makabila yote lime, kwa vizazi vyote lime, Tanzania lime. Wash, wash. Limetukuka jina lako, limeheshimiwa jina lako, limeinuliwa juu sana jina lako. Yeah. Yeah, Yesu. Yelele Yesu. Oh, yelele Yesu. Oh, sema lime, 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 lime. Yesu we, hakuna kama jina lako. Lime, oh, lime, limetukuka. Hallelujah, hallelujah.
Mtazamaji, habari njema ni kwamba Adam Dilunga yuko hapa hapa studio. Adam, karibu sana.
Oh, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Nzuri, habari za utumishi hapa TBC.
Njema kabisa.
Amen.
Karibu ndani ya studio za TBC.
Asante, nafurahi kuwa hapa leo.
Sawa sawa. Labda kwa kuanzia hapo, Adam Dilunga ni mwimbaji, tunatamani kufahamu kwa undani zaidi.
Kama ulivyotangulia kusema, mimi majina yangu ni Adamu Dilunga na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania na zaidi makao yangu ni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa napatikana hapa Dar es Salaam, lakini pia hata mikoani huwa nakwenda. Naam.
Adam Dilunga ameanza lini kuimba?
Nimeanza muda mrefu tangu nikiwa mdogo. Na kwenye uimbaji wakati mwingine huwa nashindwa kujibu hili swali kwa sababu historia yangu ya uimbaji imekuwa ya kimiujiza, kwa sababu tangu kabla sijaanza hata shule ya msingi na kabla sijapata kipaimara, mimi ni KKKT na baba yangu alikuwa mchungaji wa kanisa hilo, kwa sasa amestaafu. Lakini nikiwa kule mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya kuimba, na baadaye nikajikuta nikiona mtu anaimba, nikirudi nyumbani na mimi naimba kile alichokuwa naimba. Kwa hiyo hata nyumbani ikawa ni kitu ambacho kinawashangaza hata ndugu zangu, kaka zangu pale, wakati mwingine na baba. Kwa hiyo nilipoanza shule nikawa naenda shule, nikirudi naenda kwenye kwaya wakifanya mazoezi kanisani kule, huwa naenda nasikiliza. Baadaye Mungu akanifanyia kitu cha ajabu ambacho na mimi nashindwa kuelewa mpaka leo, siwezi kuelezea, kwamba nikawa naweza kufundisha kwaya.
Zile za vijana. Sasa kipindi hicho mimi ni mdogo.
Ukiwa na umri gani?
Kwenye miaka 8, 9 hivi. Yeah. Kwa hiyo nikawa naenda kufundisha wale wa kwaya za vijana kwenye kanisa pale ambako baba alikuwa akihudumu kama mchungaji kiongozi. Na ilikuwa ajabu, mimi nilikuwa naweza kupanga sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ingawaje kwenye sauti ya nne hapa kidogo kulikuwa na changamoto. Kwa sababu kifua Ehe, lakini nilikuwa nikiweza kumwambia mtu kwa sauti ile ya kwangu nyepesi, alafu yule mtu anawaelekeza wale wa sauti ya nne kuimba.
Sababu ni bass.
Kwa hiyo ikakuwa hivyo na nikawa mwalimu wa kwaya ya Sunday School kwa miaka ile ya 97, 98. Niliweza kufundisha kwaya ya Sunday School na ilikuwa ni kwaya ya kwanza ambayo inaweza kuimba sauti tatu, ya kwanza, pili na ya tatu.
Ukiwa na miaka 9 sasa?
Mimi nikiwa nafundisha. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa hivyo. Baadaye nikaanza kufundisha hizo kwaya za vijana baada ya kupata kipaimara, na nilivyokuwa nikiendelea nikawa nasikiliza nyimbo nyingi za South Africa, za kizungu, za kuabudu na kusifu. Kwa hiyo baadaye nikahama kutoka kwenye kwaya, nikawa sasa nikaona nahamia kwenye kusifu na kuabudu, na ni mahali ambako napapenda. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, baadaye nikaachana mambo ya kwaya, sasa nikawa naandika na nyimbo na hivyo mpaka sasa hivi.
Kwa nini ulikimbia kwenye kwaya sasa?
Uimbaji wa kwenye kwaya una kanuni sana, unafuata kanuni sana. Ukiambiwa fungu la kwanza ni fungu la kwanza, utaimba na chorus, no kuongezea maneno mengine. Kilichoandikwa na mwalimu kile kile, yani huwezi kuongezea.
Wewe pia si ulikuwa mwalimu?
Na mimi nilikuwa napingana na hicho kitu, ingawa na mimi nilikuwa mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa napenda ukiimba uwe huru. Kitu unaweza ukakisikia moyoni ukakiimba ukakitamka sahihi. Ndio nilikuwa napenda hivyo. Kwa hiyo baada ya kukua hivyo nikawa napata vita sasa kwa baba, ananiambia utaacha, utashindwa kusoma. Achana na mambo ya kuimba, achana na mambo ya kupiga vyombo. Na hivi vyombo naweza
Ukiwa kidato cha ngapi sasa hapo?
Hapo ilikuwa niko darasa la 5. Baba akaniambia no, usifanye, usiendelee na hayo mambo, utashindwa kusoma. Kwa hiyo baadaye kuna mtu mmoja akamwambia mwache. Ndio sasa nikafika mpaka hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu historia yangu imekuwa na matukio mengi, wakati mwingine kama ya kutaka kuzuiliwa nisifanye hizi huduma. Lakini namshukuru Mungu, baba baadaye alikubali na nikaendelea mpaka sasa hivi.
Kwa wakati huo kama baba angekatisha, kwa hivyo usingekuwa Adam wa leo tunayekuona hapa, sio?
Inawezekana.
Sawa. Na mpaka sasa baba, una mafanikio yapi Adam katika uimbaji?
Mafanikio kwa kweli ni makubwa. Na kwanza namshukuru Mungu sana kwa hilo, kufahamika katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, lakini pia hata nje ya nchi. Kuna wandugu walikuwa Kongo, walikuwa wanapenda ule wimbo wa jina la Yesu limetukuka. Wakasema huyu jamaa, walikujaga, kuna mkutano ulikuwa Dodoma pale, kwa hiyo wakafanya wakasikia huu wimbo ulipigwa tu kwa yule mtu ambaye alikuwa pale akaupiga. Kwa hiyo wakaupenda. Baadaye wakanipigia simu wakasema tunafurahishwa na huu wimbo, tunabarikiwa nao sana. Basi kwa hiyo hiyo mmoja hapo ya sehemu ya kumtukuza Mungu kwamba hata wimbo ulifika mbali kidogo.
Sasa tukisalia kwenye huo wimbo, unajua wimbo bwana, kwa mara ya kwanza mimi nimeusikia ilikuwa ni kwenye Gospel Star Search, na kama unamfahamu Flora Kachema aliimba wimbo huo kwa mara ya kwanza, ulinigusa sana pia. Hebu tupe historia kwa ufupi, labda ni lini ulitunga wimbo huo na ilikuwaje mpaka ukawa wimbo maarufu na mkubwa kiasi hicho na kuwabariki watu wengi duniani?
Amen. Wimbo huu niliandika 2006 na baadaye nikaja nikaurekodi 2014. Yeah, kwa hiyo baada ya kurekodi ukapita mwaka mmoja pale, ile 2014 mwanzoni ndo nilirekodi. Kwa hiyo katika maandalizi yake mpaka kukamilika, kwa sababu ilikuwa ni albamu nzima. Kwenye mwishoni na 2015 mwanzoni ndo tukaanza kuachilia. Kwa hiyo ukawa unasikilizwa na watu wengi na namshukuru Mungu ulipendwa. Lakini niliandika 2006 nikarekodi 2014.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama hukuwahi kumfahamu mtunzi wa wimbo pendwa kabisa wa Ewe Yesu jina lako limetukuka, tuko naye hapa leo ndani ya Tumwimbie Bwana, Adam Dilunga, na ana mengi ya kutusimulia kutokana na safari yake nzima ya huduma ya uimbaji. Adam, Aba tuambie, waimbaji ni wengi sasa, vijana ni wengi, wanaimba vizuri, wanamtukuza Mungu.
Naam.
Wewe upo kwenye uimbaji, kuna taaluma yoyote ambayo umepitia Katika uimbaji ili kuhakikisha kwamba unaendana sasa kwenye soko lile na wewe unakuwa juu?
Ya, kwanza niseme tu kwenye hilo eneo la uimbaji na kwamba vijana wengi wanaimba sasa hivi na wanatamani kuimba. Kikubwa ambacho mimi tangu nilikuwa nakuwa kwenye uimbaji ambacho nilikuwa namuomba Mungu kwamba Mungu anipe utambulisho wangu. Kwa maana gani? Sauti. Anipe sauti ya kwangu, kwamba nikiimba nikiwa mahali naimba, mtu akipita nje hanioni, lakini ajue kwamba huyo ni Dilunga anaimba. Sasa hicho kitu nikakuwa nacho na nikaona Mungu akinisaidia na nimekuwa na sauti yangu. Hata nikiimba mahali mtu akipita nje anasema Dilunga tumemsikia mahali fulani anaimba. Lakini vijana wengi sasa hivi wanapojifunza kwenye uimbaji, yani anataka sauti yake ifanane na mwimbaji fulani. Hiyo sio utambulisho wako. Kwa sababu unaweza ukaimba afu mtu akapita nje akasema labda huyo ni labda Joel Lwaga na yuko huko ndani. Afu mtu akaingia anakutana na mtu mwingine.
Kumbe si.
Kwa hiyo ni waombe wanaoingia kwenye uimbaji sasa hivi na kujifunza. Ni kitu kizuri, tujifunze kumwimbia Mungu katika uzuri na utakatifu wake, lakini kile Mungu alichokupa, sauti yako Mungu aliyokupa, ndio hiyo iboreshe, fanya ibada ya uimbaji. Lakini usiimbe kwa sababu unampenda fulani anavyoimba, unataka sauti yako ifanane na fulani. Sio kitu kizuri.
Labda wengine wanafanya hivyo kwa sababu anabarikiwa sana na mwimbaji yule aliyeimba wimbo au na sauti hiyo, ndio maana anaimba kama namna ambavyo anavyoimba mwimbaji huyo. Je, ni kwa nini kwamba inakuwa ni kosa na hatakiwi kuiga?
Kwenye uimbaji kuna kitu kinaitwa kujifunza, zile kanuni za uimbaji zinafanana, lakini sauti hazifanani.
Kanuni zinafanana, sauti hazifanani.
Kanuni zinafanana, yani haziwezi kufanana. Kwa hiyo sasa wengi wanakwama hapo, kanuni na zile namna ambavyo anafanya yule mwimbaji anayempenda yeye, anataka mpaka mijongeo, labda mkono anavyoinua hivi, akifanya kichwa hivi, shingo anafanya hivi, anafanya hivi, yani yule anayejifunza naye anataka ayafanye vile vile. Hicho ndio kitu
Hebu tuwekee sawa Adam, kanuni ni zipi? Yaani kanuni za uimbaji zipoje?
Kanuni za uimbaji, yani kwa maana kama zile scale, wanasema scale, sawa, kwamba kuna high octave na low octave, namna ya mawimbi ya sauti. Kama unaimba labda ukiwa kwenye sauti yenye ya juu ufanyeje, au ukiwa sauti ya chini sana, wana bass tuseme, yani sauti ikiwa ya nzito ufanyeje? Ukitaka kuimba sauti ya juu labda koo lako unatakiwa ufanyeje? Ukitaka kuimba sauti ya chini koo lako unatakiwa ulifanyaje? Hizo ndio kanuni. Na ili uweze kuimba labda sauti ya juu, kitu kingine, namna ya matumizi ya mdomo, kupanua mdomo na kufunga. Kuna sauti zinatofautiana. Huwezi ukaimba sauti nzito ukasema umefungua mdomo kwa nguvu, haiwezi. Lakini kuna namna kwenye koo nilivyosema mwanzo, unaweza ukafanya na sauti ikatoka. Sasa wanachokosea ambacho ndo mimi nasemea kwamba hicho anaweza akafanikiwa. Sauti tumia ya kwako. Sawa?
Sawa sawa.
Ndio hicho ambacho mimi naking'ang'ania.
Ujumbe umefika Adam. Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Albamu mbili, nyimbo 16.
Albamu mbili.
Ya, ambayo ya kwanza ilikuwa ya Jina la Yesu Limetukuka, lakini albamu ya pili ni Mungu wa Mataifa Yote. Hiyo haijatoka na nimeshatoa audio yake, lakini tumefanya live DVD. Iko katika maandalizi ya mwisho, hivi karibuni tutaweza kuachilia na watu watahudumiwa pia kupitia nyimbo hizo za kwenye albamu ya Mungu wa Mataifa Yote.
Sawa. Nje na uimbaji kuna shughuli nyingine yote unafanya?
Ya, mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara.
Oh.
Ya.
Sawa sawa.
Lakini pia nafanya biashara za kununua mazao na nafaka kwa ujumla.
Oh, hongera.
Nauza mafuta ya alizeti, nauza karanga, nanunua mashambani baadaye nauza. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nafanya vya mashambani, lakini kwa mjini mafuta, vipodozi, perfumes na nini. Kwa hiyo ni ujasiriamali wa namna hiyo, namshukuru Mungu anatusaidia.
Hongera sana.
Nashukuru.
Kijana mtumishi Mkristo, uchumi ni swala muhimu zaidi.
Na Yesu ataheshimika zaidi ukiwa na hela yako.
Ila isipokuwepo mambo yanakuwa tofauti.
Nasema Yesu wake huyu wala mashaka.
Mipango ikoje kwa siku za usoni katika uimbaji wako?
Oh, mipango iliyoko ni kwamba natazamia kwa neema ya Mungu, na tayari nimeshakuwa katika mipango na maandalizi ya mwanzoni kuwa na timu kubwa ambayo itakuwa inafanya huduma za kijamii lakini pia na za kiroho, kwa maana kwamba itakuwa na ministry kubwa Yenyewe itakuwa inahudumia watu kiroho na kimwili. Tunaweza tukatoka, kwa mfano tunaenda Dodoma. Tukifika Dodoma tunatafuta sehemu ya wazi, tunafunga vyombo vyetu vya muziki kama hivi, watu wanasifu na kuabudu, lakini baadaye kutakuwa na watu wa kuwatembelea wahitaji kwenye hilo eneo, watu wenye mahitaji mbalimbali, kuwasaidia labda nguo, vyakula na kadhalika na kadhalika. Kwamba Yesu sio tu kwa rohoni, lakini na mwilini tunaweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto ambayo Mungu akitupa neema tunaweza tukakuwa nayo.
Sawa sawa. Sasa kwa kumalizia, tusiandikie mate, angali wino bado upo. Nataka tusikie sauti yako hapa ukiimba wimbo huo wa Ewe Yesu kwa ufupi tu.
Wewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Wewe Yesu, jina lako. Okay, sawa. Okay. Okay. Wewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Wewe Yesu, wewe Bwana Yesu, jina lako, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Jina la Yesu, jina lako Yesu, oh, limetukuka. Jina la Yesu, jina lako Yesu, kweli limetukuka, limetukuka. Nafikiri inatosha.
Amen.
Asante sana.
Hakika wimbo umefanyika baraka sana kwa kweli, huwa unawagusa wengi, mimi binafsi pia huwa unanigusa sana. Na kufikia hapa sina la ziada na wewe Adam.
Nashukuru. Asante.
Asante, nikutakie siku njema, Jumapili njema.
Amen.
Amina. Karibu tena ndani ya studio za TBC.
Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana.
Amen.
Haya, mtazamaji wa Tumwimbie Bwana, wiki hii nimekuandalia simulizi ya Ambwene Mwasongwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, akiwa anafanya vizuri kabisa katika tasnia hii ya uimbaji, na hivi karibuni ameachia wimbo wake mpya ambao unafanya vizuri kutoka katika ukurasa wake wa YouTube.
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani.
Anatokea katika familia ya Wakristo tena ya kawaida kabisa ambao shughuli yao ya kiuchumi ni ukulima. Awali alikuwa na ndoto zaidi ya moja. Ndoto yake ya kwanza ilikuwa ni kuwa mtunzi na mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, ndoto ambayo mpaka leo hii ndio utambulisho wake mkubwa. Ndoto yake ya pili ilikuwa ni kuwa mchezaji mkubwa wa mpira wa miguu akitendea haki namba 7. Na ndoto namba 3, alitamani sana kusoma kutokana na kuishia darasa la 7 kwa kipindi hicho. Ambwene anasema aliokoka rasmi mwaka 1997 na kutokana na ukweli kwamba baada ya kuhitimu darasa la 7 Hakuweza kuendelea na masomo mwaka 1999. Alikaa sana mtaani akiendelea na harakati nyingine za maisha kutokana na kukosa nafasi ya kuendelea na masomo. Mpaka kufikia mwaka 2002 alihamia jijini Dar es Salaam, na kwa kipindi cha muda mfupi tu mpaka mwezi Disemba mwaka huo huo akatoa albamu yake ya kwanza, Majaribu ni Mtaji.
Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu.
Basi akaianza ndoto yake ya kusaka elimu. Haikuwa rahisi hata kidogo kutokana na umaarufu aliokuwa nao tayari mpaka muda huo. Alianza kwa kusoma katika shule ya Kentoni iliyoko Tabata, lakini ilimuia ngumu sana. Hatimaye akaamua kuhamia katika shule ya Kinondoni Muslim ili angalau apate kuondokana na usumbufu aliokuwa akikutana nao awali. Mungu si Athumani, mpango wake ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa na wanafunzi walianza kumtilia maanani baadaye baada ya kumaliza mitihani yake, yaani walikumbuka shuka tayari kukiwa kumeshakucha. Hatimaye mnamo mwaka 2017 alihitimu elimu yake ya chuo kikuu akichukua shahada yake ya kwanza ya uhasibu. Ambwene ameimba nyimbo nyingi sana na nawe.
Sing. Come on. Huh? Listen. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Come on. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Imba. Aha. Hey. Na wa baba nao watasimama, msingi wao Yesu ndiye mwamba. Sing. Come on. Na wa mama nao watasimama, msingi wao Yesu ndiye mwamba. Imba. Mwamba. Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwamba. Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwamba. I guess say Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye. Tena say Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye. Say mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Imba. Aha. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Twimbe wote. Come on. Come on. Na watoto nao watasimama, msingi wao Yesu ndiye mwamba. Twimbe wote. Aha. Ndio. Listen. Na vijana nasi tunasimama, msingi wetu Yesu ndiye mwamba. Imba. Hey. Listen. Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye. Okay, say Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye. Say Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye. Again, say mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Imba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Sema. Tunaenda kusikiza muziki sasa na kucheza. Sila, are you ready? Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Yesu ndiye mwamba wetu. Haleluya. Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye. Say Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye. Sema Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye. Kwa mara ya mwisho say Yesu ndiye. Mara ya mwisho ndiye. Yesu ndiye. Yesu ndiye mwamba. Shangilia, shangilia, shangilia. Woo! Hallelujah.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya! Wimbo huo, wimbo ukiwa umebariki watu wengi zaidi, ukiwa umeimbwa na watu wengi. Nakumbuka mimi enzi hizo nilikuwa nikiuimba nikiwa Sunday school. Nina imani na wewe hapo umekuwa ukiuimba wimbo huu kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, lakini bado ile ladha iko pale pale, bado ule utukufu ambao unashuka wakati ukiimba wimbo huu, bado unashuka vile vile kama ambavyo ulikuwa ukishuka enzi hizo hapo zamani. Nina imani umebarikiwa sana mtazamaji hapo nyumbani, na sasa naenda kukubariki na wimbo mwingine tena, wimbo unasema E Baba, e Baba pokea sifa, kwa kuwa yeye peke yake Mungu anastahili sifa za mioyo yetu.
Unaweza ukashangilia vigelegele, shangwe tunakwenda kumsifu Mungu wetu. Haleluya. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 E Baba, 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 we give you the praise.
Pokea sifa. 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 E Baba, e Baba, e Baba, we give you the praise.
E Baba, e Baba, e Baba, we give you the praise.
E Baba, e Baba, e Baba, we give you the praise.
Woo! E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 E Baba Jehovah Tsidkenu, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba Jehovah Rapha, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Come on, say. E Baba, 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 we give you the praise.
Pokea sifa. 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 Pokea sifa.
Come
E Baba, e Baba, e Baba, we give you the praise.
E Baba, e Baba, e Baba, we give you the praise.
E Baba, e Baba, e Baba, we give you the praise.
Take it higher. Come on. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 E Baba Jehovah Rapha, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba Jehovah Tsidkenu, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Come on. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
We give you the praise. Come on, sing with us.
Eh Baba, we give you the praise.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, we give you the praise.
Eh Baba, Eh Baba, we give you the praise.
Take it higher. Come on. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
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 Eh Baba, eh Baba, eh Baba, twakupa sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, twakupa sifa.
Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa.
Say, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, Sila, eh Baba, eh Baba, eh Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Come on, Sila. Unaweza ukacheza hapo ulipo. Woo! Hallelujah, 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 hallelujah. Tunakupa sifa Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Come on. Eh Baba. Last time. Eh Baba, eh Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Shangilia, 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 vigelegele na shangwe kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Woo!
Baada ya kupata wimbo huo, mtazamaji, ni wakati mwingine tena wa kwenda kupata chakula, neno la Mungu hili ambalo ndilo litoalo nguvu katika nafsi zetu, kwa kuwa nafsi inapokosa chakula hiki au nafsi inapokosa neno la Mungu, basi mambo huwa ndivyo sivyo. Hata wakati mwingine inaweza kupelekea mauti katika maisha yetu na kumsahau Mungu ya kuwa yeye ndiye aliyetuumba ili tumwimbie, ili tumwabudu, ili tumsifu. Basi kaa tayari kabisa kwa ajili ya kupata neno la uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fredi Msungu tena nakuja kwako, naongea na wewe, na siku ya leo natamani kukufundisha kwa habari ya kitu kidogo kwa dakika chache ambacho kinaitwa nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Now, natamani twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 na mstari wa 19. Anasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Na natamani ushike hapo. Anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Alafu anasema pale mbele, chagua uzima ili uishi, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Now this is very important. Natamani uelewe kitu fulani hapa. Unaona Mungu anasema tazama nimekuwekea mbele yako, alafu anataja mambo mawili, anasema uzima ama mauti. Sasa utajiuliza, Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Mungu ni Mungu ambaye anamiliki kila kitu. Mungu ni Mungu wa muumbaji ambaye anaweza akaamua kitu chochote kikafanyika kwa wakati wowote. Lakini kuna kitu cha muhimu sana, anasema tazama nimekuwekea mbele yako. Na moja kati ya maswali mengi ambayo watu wamekuwa wanakijiuliza, kuna wakati mwingine watu wanauliza, Mungu kama ana uwezo wa kufanya mambo yote, kwa nini asiruhusu mambo tu fulani yatokee kwa kusema? Lakini sababu kubwa Mungu hafanyi hivyo ni kwa sababu Mungu amempa heshima kubwa sana mwanadamu na akaweka kitu kinaitwa nguvu ya uamuzi kwenye maisha yake. Na ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 1 sura ile 26 utaona kuna kitu anasema kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Now this is very important. Anapoongelea kwa habari ya mfano na sura, alikuwa haongelei kwa habari ya sura ile inayoonekana ya Mungu, kwa maana hichi kinachoonekana, lakini alikuwa anaongelea kwa habari ya tabia na haiba zile zilizoko ndani ya Mungu. Mojawapo ni tabia ya utawala, na ndio maana unaona anasema let them have dominion. Maana yake nini? Wakatawale, akawawekea ile mamlaka ya utawala. Sasa mtawala yoyote, sifa yake, sifa ya kuwa mtawala, mtu yoyote mwenye kiti cha utawala, sifa ya kwanza kubwa ni kuwa na nguvu ya maamuzi. Unayenisikiliza hivi sasa, natamani nikueleweshe kitu kimoja muhimu sana, kwamba maamuzi ya kufanikiwa ama kufeli kwenye maisha yapo mikononi mwako. Sasa ni lazima ukaelewe jambo fulani muhimu sana. Kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa chako, maamuzi yako yanaathiriwa na aina ya taarifa unayoipokea kwenye maisha yako. Ukipokea taarifa ambayo inakuonyesha wewe umeshindwa, ukipokea taarifa inayokuonyesha wewe si mtu unayefaa, ukipokea taarifa inayokuonyesha wewe ni mtu wa kiwango fulani, automatic kichwa chako kinaamua kuishi aina ya maisha ambayo taarifa uliyoipokea imekwambia. Kuna wakati Yesu anaongelea habari ya mwana mpotevu ambaye aliomba urithi kwa baba yake akapewa. Alipopewa akaamua kwenda nchi ya mbali. Biblia inasema alipoenda nchi ya mbali akaenda akatapanya zile mali kwa uasherati, na kuna mali sasa Biblia inasema alipokwisha kutumia vyote, baada ya kuishiwa kila kitu, tabu na njaa ndio ikaikumba ule mji. Lakini Biblia inasema siku moja alipozingatia moyoni mwake, now the power of the mind, alipokuja kurudi kwenye ufahamu wake na kuzingatia, akasema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza na mimi nakufa njaa. Alafu akaamua moyoni mwake akasema nitarudi kwa baba. Now mtu huyu huyu aliporudi, Biblia inasema baba yake alipomuona akampokea vizuri, akamkumbatia, akambusu, akamwambia watumishi leteni vazi bora, wakamvika na pete kidoreni. Tafsiri yake ni nini kwa haraka? Ni kwamba alirejeshewa ile mamlaka aliyokuwa ameipoteza na ile neema ambayo ilikuwa ameipoteza, ule utajiri aliyokuwa ameupoteza ukarejeshwa. Lakini angalia, kilichomfanya arejeshewe ni nguvu ya maamuzi aliyoamua. Ijapokuwa ilikuwa ni maamuzi magumu, lakini aliamua na kutekeleza na kutenda kile ambacho amekiamua. Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba Mungu atafungua macho yako ya ndani, utaona potential zilizoko ndani yako, utaona vitu vilivyoko ndani yako, na utaamua kwenda kinyume na mazingira na kuamua kusema kile kitu ambacho Mungu anakisema kwenye maisha yako. Amani, amani, ninakupenda, lakini Yesu Kristo anakupenda zaidi. Amani na neema iwe juu yako. Amen.
Na kushukuru sana mtazamaji kwa kutenga muda wako muhimu na ukaungana nami ndani ya Tumwimbie Bwana, na kama jinsi ulivyopata kusikia nyimbo hizo mbalimbali zikiwa zimeimbwa hapa, ni imani yangu kwamba nyimbo hizo zimekubariki, nyimbo hizo zinaenda kubadili maisha yako, nyimbo hizo zinaenda kuponya ugonjwa wako, na nyimbo hizo zinaenda kuondoa zile haja pamoja na shida zote ambazo zilikuwa zikikusumbua. Ulikuwa nami Violet Mbaruku, usiache kuungana nami juma lijalo ndani ya Tumwimbie Bwana siku na wasaa kama wa leo, na sikuachi hivi hivi na kuacha na Njiro SDA Choir na wimbo wao wa Kishindo cha Wakoma.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Aha, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula na tena
Huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.